Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji wetu, kama bado huja subscribe, subscribe hivi sasa ili uendelee kuwa nasi. Haji Manara wakati anazungumza na waandishi wa habari alizungumza hiki kitu.
Kwa kanuni za CAF, Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania.
Baada ya Haji Manara kuzungumza kauli hii ambayo inazungumzia ushiriki wa vilabu vya Tanzania kwenye klabu bingwa Afrika, akisema kwamba Yanga itaanzia hatua ya kwanza huku Simba ikienda kuanzia hatua ya awali kabisa, jambo ambalo liliibua sintofahamu nyingi sana kwa wadau wa soka. Sasa hapa tunakuletea ufafanuzi juu ya namna ambayo unaweza kushiriki kuanzia hatua ya kwanza ama kuanzia hatua ya awali. Na baada ya kauli hiyo, Ahmed Ally msemaji wa klabu ya Simba akaona sikai kimya. Yeye akaanza kwa kusema namna sisi tumecheka baada ya kusikia timu yenye pointi 0.5 itaanzia hatua ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hamjui hata kanuni, alafu mnataka kushiriki mashindano ya wakubwa. Nendeni kwa zaka za kazi mkajifunze kanuni, acheni kutia aibu tasnia. Kama hiyo haitoshi, Ahmed Ally akaongeza akichukua msimamo wa mara ya mwisho klabu ya Yanga ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho ambapo walikuwa kundi moja na USM Alger, Rayon Sport, Gor Mahia na Yanga akaburuza mkia kwenye kundi hilo akiwa na pointi 4. Ahmed Ally anasema kombe la shirikisho barani Afrika ni kombe la losers, yaani wakosaji, alafu wenyewe hawapo hata kwenye kombe la losers, na kwenye kombe la losers wao mara ya mwisho waliburuza mkia. Kwa hiyo kitaalamu tutahitaji hii, yaani huna hata uwezo wa kushiriki kombe la losers, na hata ukishiriki unashika mkia. Sisi tunapambana kuchukua kombe la losers. Haya ni maneno ya Ahmed Ally. Sasa tukaangalie kanuni zinasemaje juu ya ushiriki kuanzia hatua ya awali ama kuanzia hatua ya kwanza. Zaka za Kazi ndiye ambaye anatoa ufafanuzi huu akisema, msimu huu wa mashindano ya CAF Simba ya Tanzania ilianzia raundi ya pili ya mchujo. Sio kwa sababu walikuwa mabingwa wa Tanzania, hapana. Hakuna bingwa wa ligi yoyote yule anayeanzia raundi ya pili ya mchujo. Simba walianzia raundi hiyo kwa sababu ya mafanikio yao kwenye mashindano ya Afrika kwa miaka 5 iliyopita. Robo fainali mbili za ligi ya mabingwa ziliwafanya wakusanya alama 24 na kupanda kwenye viwango vya CAF. Hadi ratiba ya 2021 2022 inapangwa, Simba ilikuwa nafasi ya 15 Afrika kwa viwango vya ubora vya CAF. Lakini hata hivyo, kwa nafasi hiyo bado walikuwa wastahili kuanzia raundi ya pili ya mchujo. Kwa kawaida vilabu vinavyoshika nafasi 10 za juu kwa ubora ndio huanzia raundi ya pili. Simba walifaidika na kushindwa kufuzu ama kushiriki ligi ya mabingwa kwa RS Berkane ya Morocco ambayo ni ya 8. Nafasi yake ilitakiwa ichukuliwe na Aiza Pyramids ya Misri nafasi ya 11, JS Kabylie nafasi ya 12 ya Algeria na hata AS Vita nafasi ya 13 ya DR Congo au Kaizer Chiefs wenye nafasi ya 14 ya Afrika ya Kusini. Lakini wote hao hawakufuzu kushiriki ligi ya mabingwa kwenye nchi zao. Hivyo Simba aliyekuwa wa 15 ndio akapata nafasi hiyo, man jada wa jada. Msimu ujao Simba watakuwa nafasi ya 12 kutokana na robo fainali ya kombe la shirikisho ambayo wamefika msimu huu. Alama zao zimeongezeka hadi kuwa 28 na kama watafika nusu fainali wanaweza kujiongezea alama zaidi na kupanda juu zaidi, na kama itakuwa hivyo wanaweza kuingia 10 bora na kupata moja kwa moja haki ya kuanzia raundi ya pili ya mchujo. Lakini kama watatolewa na Orlando Pirates basi watabaki katika nafasi ya 12 na kuomba zali kama la msimu huu, yaani wa juu yake wasifuzu ligi ya mabingwa. Na hao ni Pyramids wa Misri na RS Berkane ambao nchini mwao ni ngumu sana kupata nafasi ya ligi ya mabingwa kwa sababu ya ushindani. Pyramids wana kikwazo cha wale miamba wawili wa Cairo, Al Ahly na Zamalek, na RS Berkane pia wana kikwazo cha miamba wawili wa Casablanca, Raja pamoja na Wydad. Kwa hiyo Simba wanayo nafasi nzuri zaidi ya kuanzia raundi ya pili kuliko sisi wengine wa kawaida.
Sisi kuanzia raundi ya pili ya mchujo bado sana, ni hadi tuingie 10 bora ya viwango vya CAF. Anyway, Mwenyezi Mungu ni wa wote. Privadinho akasema wa kawaida sana. Coutinho akasema sema Zaka unajua sana. Haya ndiyo maelezo ya ufafanuzi juu ya namna ambavyo timu inaweza kushiriki kwa kuanzia hatua ya pili na sio hatua ya kwanza, tofauti na ambavyo alizungumza Haji Manara mbele ya wanahabari.